Na kukumbusha tu kwa haraka haraka, kumbuka hapa ni Rgs TV, mimi ni Rafael Mtui. Hapa Misri ukiongea na msichana ama kumuita psss, unaweza ukala chuma haraka sana. Yani huku ni marufuku, marufuku kuongea. Tena nazingatia kuongea, sio kufanya chochote. Kuongea tu na mwanamke, mradi sio dada yako ama sio mama yako. Huwezi kuongea ama kumsimamisha msichana wa watu eti unaomba namba ama unamwambia unampenda, unaanza kumwimbisha. Ndio maana watu wanajikuta wanajua wenyewe sana katika hizi jamii. Watu wanajua wenyewe, ni vigumu sana kumkuta mtu ambaye ameolewa nje kabisa ya ukoo wa baba yake au mama yake. Hapa mabinamu wanaoana sana, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa baba mdogo, wanaoana wao kwa wao. Lakini hii ni kutokana na hiyo tamaduni ambayo ni vigumu sana sana na ni haramu mno kuzungumza na mwanamke ambaye sio mama yako, sio dada yako. Ni kitu kigumu sana, hawakielewi. Asilimia zaidi ya 90 ya mabinti ni mabikra. Huwezi kuingia kwenye basi kwa mfano au kwenye treni ukaona msichana amekaa mwenyewe kwenye siti ukasema yes, naenda kukaa na yule mtoto pale, afu kaanza tena kuongea. Huwezi, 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 kitu cha namna hiyo huwezi kabisa. Kwenye nchi za watu hizi za Kiarabu na zenye itikadi kali za kitamaduni, huwezi kwa mfano ukaingia kwenye lifti na mwanamke mmoja, aidha unapanda ama unashuka gorofani na mko wawili tu, hadi polisi aje awasindikize ndio mnaweza mkafanya kitu cha namna hiyo. Wanaamini tu lazima kwamba hapo ndani kwa hizo sekunde 30 au dakika moja kuna kitu kibaya sana duniani kitakuwa kimefanyika hapo. Aise, ukiwa nchi za Kiarabu au zenye misimamo mikali ya kitamaduni ama kidini, usije logo ukaanza kusalimia salimia wanawake kama sio mama yako au sio dada yako. Natakiwa mpishane mbali. Tanzania tuna uhuru mkubwa sana, hakuna makali ya nidhamu, so ukienda kwa wenzetu unaweza kujikuta kwenye matatizo makubwa haraka sana tu. Huku hakuna bias, hakuna guest nchi nzima. Sio kwamba ukahaba haufanyiki, ila ni kwa siri mno na maeneo maalumu sana, na si rahisi kuyajua ama kuingia huko. Mahali mnaweza kusalimiana na kuzoeana labda bila mipaka kidogo kwa kiasi fulani ni shuleni ama vyuoni. Hii ndio inasaidia kidogo hata watu waliotoka kwa tofauti wanaoana, hata sometimes mataifa tofauti wanaoana. Oh yes, Rafael Mtui jina langu, hii ni Rgs TV. Tafadhali bonyeza ama gusa neno subscribe hapo chini, tupe support ya namna hiyo, utaendelea kupata vipindi vyetu, utaendelea kupata makala zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa. Alright, bye bye.